Karibu katika mada yetu ya 8 katika mtiririko huu wa mafunzo ya elimu ya ujasiriamali ukiwa pamoja na mimi Mwalimu Upendo Mwinuka. Na katika mada ya leo tutaangalia jinsi ya kutathmini kiwango cha mahitaji. Kutathmini kiwango cha mahitaji. Kitu tunachotakiwa kufahamu ni kwamba kabla ya kuanza biashara ya aina yoyote ni lazima ufahamu mahitaji ya jamii husika mahali ambapo unataka kufanya biashara. Na kutafuta taarifa ya ukubwa wa mahitaji haya unafahamika kama kupima kiwango cha mahitaji. Kwa hiyo tunapozungumzia mchakato mzima wa kutafuta taarifa hizo za ukubwa wa mahitaji, maana yake tunasema unapima kiwango cha mahitaji. Na kuanza biashara bila kujidhihirisha kuhusu kiwango cha uhitaji ni upotevu wa muda. Maana yake unaweza ukajikuta umetengeneza mpango wa biashara ambayo uhitaji wake haupo. Kwa hiyo unakuwa umepoteza rasilimali muda bure. Sasa basi tunapozungumzia mahitaji tunazungumzia nini? Ni aina ya bidhaa au huduma ambayo inahitajika sokoni. Na uhitaji huu unatokana na mambo mawili: aidha upungufu wa bidhaa hiyo au huduma hiyo, au kukosekana kabisa kwa huduma hiyo katika soko. Na tunapozungumzia soko, maana yake tunazungumzia jumla ya watu wote ambao wana uwezo na wako tayari kutumia bidhaa au huduma hiyo. Na uhitaji tunaozungumzia wa bidhaa hii sokoni unategemeana na mambo mbalimbali. Uhitaji huu unategemeana na umri, uhitaji huu unategemeana na jinsia, uhitaji huu unategemeana na kazi au taaluma, uhitaji huu unategemeana na hali ama kipato. Kwa maana ya kwamba tunaweza tukawa tunahitaji kitu kimoja, lakini tunatofautishwa na hali zetu kama ambavyo nimezitaja. Nguo ambayo anapenda mtumishi wa benki inaweza isifanane na nguo ambayo anapenda injinia wa mitambo ya simu. Lakini mavazi yanayotumiwa na vijana pia yanaweza yakatofautiana kabisa na mavazi ambayo wazee wanatumia. Ndio maana tunasema uhitaji huu unategemeana na umri, unategemeana na jinsia, kwa sababu mavazi ya kike pia yanatofautiana na mavazi ya kiume. Sasa ni namna gani basi unaweza kutathmini mahitaji ya bidhaa au huduma? Yaani nitajuaje soko linahitaji kitu hiki? Kitu cha kwanza, unaweza ukafahamu soko linahitaji nini kwa kusikiliza malalamiko ya watu kuhusu hitaji fulani katika jamii. Kwa hiyo